Kama alivyonitambulisha Dr. Rioba, mimi naitwa Christopher Emili Ngubiaghai ambaye kwa sasa ndiyo mkuu wa utawala wa Chama cha Mapinduzi katika ofisi ndogo hapa Lumumba. Ndugu wana mdahalo, kama alivyosema Profesa Marcelina wakati anatupigia simu anatualika kwenye mdahalo huu, ilikuwa ni kwa short notice, kipindi kifupi, na sisi ambao ni maafisa kwenye chama tuna majukumu mbalimbali, hasa kipindi hiki cha uchaguzi ndani ya chama, lakini nilikubali kwa sababu niliona ni fursa pekee ambayo nitazungumza baadhi ya mambo ambayo sijayasema kwa muda mrefu. Ndugu na mdahalo, mada yangu ni falsafa au mchango Mwalimu Nyerere na dhana ya vijana katika uongozi. Wakati naandaa, nimeandaa karatasi hii ikiwa na peji 12. Ningeomba wapatie hapa nakala ya hii kwa sababu Dr. Rioba naona amepunguza muda wangu. Nitajitahidi sana kuenda kwa wakati nisiwachoshe sana wazee wetu. Lakini ningeomba vijana wote ambao wako nje waingie ndani wasikilize ili jambo muhimu sana. Ndugu na mdahalo, hii mada yangu nimeiandaa katika maeneo makuu yafuatayo. Kwanza itazungumzia dhana ya uongozi kwa upana wake ambayo ishazungumzwa, mimi sitozungumza. Falsafa ya Mwalimu Nyerere kuhusu uongozi umezungumzwa sana. Sehemu ya tatu, Mwalimu Nyerere na dhana ya vijana katika uongozi, hapo tutajikita zaidi. Tunaweza kujiuliza mchango hasa wa Mwalimu Nyerere na dhana ya vijana katika uongozi ni upi? Dhana ya vijana katika uongozi katika historia, Baba wa Taifa aliingia katika baraza la kikoloni na akachaguliwa kuwa waziri mkuu akiwa na umri wa miaka 38. Na mwaka 1961 Tanganyika ilipokuwa huru, Mwalimu Nyerere alikuwa waziri mkuu wa kwanza akiwa na miaka 39. Na mwaka uliofuata Tanganyika ilipokuwa jamhuri akawa rais wa kwanza, na hayati Sheikh Abeid Karume alikuwa mwanzilishi mwenzake ambao walizaa muungano ambao unaita Tanzania ya leo. Kwa tunaona kwamba Mwalimu aliingia kwa nafasi kubwa akiwa na umri kati ya miaka 38 na 39. Sio kama ameanza siasa, lakini tayari katika madaraka makubwa katika umri huo. Ndugu zangu, tujiulize maana ya kijana. Neno kijana limekuwa na maana pana sana na kutolewa tafsiri mbalimbali kwa kuzingatia jamii husika na taifa fulani. Dhana ya kijana katika Tanzania ya leo ni mtu mwenye umri kati ya miaka 18 hadi 35, yaani baada ya balehe na mabadiliko ya kimaumbile kutoka utotoni kwenda ukubwani. Aidha, kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa sera ya taifa ya maendeleo ya vijana ya mwaka 96 na kufanyiwa marekebisho mwaka 2007, kijana ni mtu mwenye umri wa miaka 15 mpaka 24. Hivyo kwa ujumla kijana ni mtu mwenye umri wa miaka 18 mpaka 35 kwa mujibu wa mfumo wa kijamii, kiutamaduni na kisiasa. Kuna mchango wa Mwalimu Nyerere katika dhana ya uongozi ambao umezungumzwa na wenzangu waliotangulia na nisingependa kurudia kwa sababu ya muda. Mwalimu Nyerere alizungumzia masuala ya kukataa na kupinga ukabila, kukemea swala la udini, alipambana na ujinga, maradhi na umaskini kwa muda wa maisha yake yote akiwa kiongozi hata baada ya kumaliza uongozi wake. Lakini alipambana swala la uongozi na maadili. Alitoa namna gani kiongozi anapaswa kuwa, kiongozi bora na sio bora kiongozi. Lakini alikuwa ni muumini mzuri wa muungano, umoja na mshikamano.
Ndugu wanamdahalo, ndugu mgeni rasmi, makamu mwenyekiti wa chama bara, ningeomba kwa kifupi kuzungumzia eneo moja muhimu sana la falsafa ya Mwalimu Nyerere katika elimu. Falsafa ya Mwalimu katika elimu imejumlishwa katika makundi makuu mawili ambayo ni elimu ya kujitegemea na elimu ya watu wazima. Mwalimu alijikita zaidi katika maeneo makuu hayo mawili. Elimu ya kujitegemea naomba nizungumzie na nitaacha hii falsafa ya elimu ya watu wazima, na mimi nitoe kwenu kama test ya kwenda kuangalia elimu ya watu wazima, falsafa ya Mwalimu Nyerere ilijikita sehemu gani. Elimu ya kujitegemea ililenga vijana kujifunza kazi za uzalishaji mashuleni, kujitegemea kutokana na uzalishaji ule wa shule kunaweza ukaendesha shule. Mbali na shule, kujitegemea mwanafunzi aliweza kujengwa kifikra na kisaikolojia kuhusiana na falsafa kujitegemea kwa faida yake na pia kuleta mabadiliko katika jamii kufuatia ujuzi aliopata shuleni. Falsafa ya elimu ya kujitegemea, self-reliance education, ambayo kwa sasa nafikiri bado hatujafanya vizuri sana. Ndugu mgeni rasmi, kimsingi elimu ya kujitegemea ilitazama udhaifu na mapungufu ya elimu ya kikoloni. Pia iliainisha aina ya jamii ya Jamhuri ya Muungano inayoijenga, kutathmini baadhi ya maeneo ya mfumo wa elimu katika kipindi hiko cha Mwalimu cha mwaka 1967 katika mwangaza wa malengo mapya na mipango endelevu. Mipango endelevu hasa katika ujamaa na kuleta mabadiliko ya mfumo wa elimu ambao ulijikita zaidi katika ukuaji wa uchumi vijijini. Elimu hii ilijikita katika ukuaji wa uchumi vijijini. Leo mgeni rasmi, makamu mwenyekiti Comrade Kinana, tuangalie moving ya vijana wanaotoka vijijini kukimbilia mijini. Tujiulize ni kwa nini vijana wanatoka vijijini kwa makundi na kukimbilia mijini? Wanakuja mijini kufanya nini? Na nini akifanyiki vijijini wafanye wakae waweze kukuza uchumi katika maeneo yao? Lakini Mwalimu falsafa yake ya self reliance education alitaka wataokaa kule kama vijana waweze kuzalisha mali. Ndugu mgeni rasmi, kwa mujibu wa Mwalimu, mfumo wa elimu ya kikoloni uliegemea zaidi katika jamii ya kibepari na uliwaandaa watu kutawaliwa na sio kujitawala. Lakini sio kutawaliwa tu, bali mfumo wa elimu ya kikoloni ulijenga matabaka na kasumba ya kuabudu utamaduni wa kigeni, kutokuwa na usawa, ubinafsi, urasimu na kutegemea kuajiriwa kuliko kujiajiri. Vijana oye! Viva vijana, viva! Viva vijana, viva! Ndugu makamu mwenyekiti, mfumo huu wa elimu ya kikoloni ambayo Mwalimu alikuwa anazungumzia na alikuwa anapingana nao katika umri wake wote, ulikuwa unaonyesha jinsi gani tunamwandaa kijana kwenda kuwa na fikra za kuajiriwa na sio kujiajiri. Leo tuna tatizo kubwa sana la vijana wetu ambalo nitaeleza hapo mbele. Naomba kuzungumzia elimu ya juu, ndugu mgeni rasmi. Mwalimu pia alichangia ukuaji wa elimu ya juu kwa misingi ya kuwa chachu ya maendeleo na fikra ya mwanadamu. Wakati anafungua Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka 1970, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, naomba nimnukuu maneno aliyosema siku hiyo. Chuo kikuu ni taasisi ya elimu ya juu ambayo kwayo watu wanapata mafunzo ya kupanua wigo wa uelewa wao, fikra huru na sahihi, uchambuzi wa matatizo na kuyatatua kwa kiwango cha juu. Mwisho wa kunukuu. Makamu mwenyekiti, leo zaidi ya miaka hiyo iliyopita, hii falsafa ya Mwalimu Kuhusu chuo kikuu ndiyo inayofanyiwa kazi, au chuo kikuu chetu cha sasa hivi na vyuo vikuu vingine vimekuwa sehemu ya kutengeneza biashara na mapato? Mwalimu katika kumbukizi ya leo anatuambia chuo kikuu ni taasisi ya elimu ya juu ambayo kwayo watu wanapata mafunzo ya kupanua wigo wa uelewa wao, fikra huru na sahihi, fikra huru na sahihi za kumfanya mtu aweze kujitegemea, aweze kuyatawala mazingira yake, aweze kupata kipato chake na kutoa mchango kwa wale ambao hawana elimu ya chuo kikuu. Madokta, maprofesa wetu wanaisaidia jamii vipi kutengeneza fikra huru na sahihi ambazo zitatatua changamoto za jamii. Ndugu mgeni rasmi, Mwalimu alipata shahada ya udaktari wa heshima kutoka Chuo Kikuu Huria tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka 1999, ambapo alitoa hotuba iliyojaa hamasa kuhusu mahusiano ya elimu na changamoto zake nchini. Miezi 7 baadaye Mwalimu alifariki dunia. Ningeomba sana wanamdahalo huu, kwa sababu ya muda, itafute hiyo hotuba ya Mwalimu aliyotoa miezi 7 kabla ya kifo chake, ambao ilikuwa na bashasha ya kujenga taifa linalokwenda kujitegemea. Katika andiko langu, ndugu mgeni rasmi, nimeandaa eneo la 4 kuhusiana na mchango wa vijana katika maendeleo ya taifa. Ndio maana niliomba vijana waingie wasikie mchango wao katika maendeleo ya taifa letu. Comrade Kingunge Ngombale Mwiru aliwahi kuwa kiongozi mwandamizi wa chama na serikali. Aliwahi kuniambia maneno yaliyonifanya nitafakari sana, na wakati huo nilikuwa rais wa shirikisho la vyuo vikuu Tanzania. Naomba kuyasema maneno hayo aliyoambiwa na Comrade Kingunge. Comrade Kingunge alisema, ujana tunaotaka kwa vijana wetu ni ujana wa fikra na sio ujana wa umri. Ujana tunaotaka kwa vijana wetu wa Tanzania ni ujana wa fikra na sio ujana wa umri. Unaweza ukawa kijana lakini fikra zako ni za karne ya kwanza au ya pili, wakati leo tupo karne ya 21. Mwisho wa kunukuu. Vijana tunawahitaji wa kujenga taifa letu wawe na fikra na mitazamo ya sasa na sio ya hapo ya kale. Kwa mtazamo wangu, ndugu wanamdahalo, kijana wa sasa lazima ajitambue yeye ni nani, anataka kuwa nani na atafikiaje malengo yake na matamanio yake. Kijana lazima ajitambue na kujijua, mimi ni nani, nataka kuwa nani, na nitafikiaje yale matamanio yangu katika nafasi niliyokuwa nayo. Huo ndio ujana wa fikra na sio ujana wa umri. Tunakosea sana kuweka vijana katika umri, na bahati mbaya tunawapa nafasi mbalimbali ambazo wakati mwingine tunakuja kuwalaumu kwa sababu hatukuwatayarisha sana. Makamu mwenyekiti, ni vema vijana wetu tukawajenga zaidi pamoja na umri wao, wafahamu mahitaji yao na nini jamii inahitaji kwa wakati huo. Ndugu na mdahalo, kijana wa sasa lazima abadilike kifikra, atambue kuwa mfumo wa sasa katika dunia hii ya sayansi na teknolojia, suala la soko la ajira limetawaliwa zaidi na ubunifu, na ubunifu huo ni wa yeye binafsi na sio kuajiriwa. Suala la soko la ajira kwa sasa limetawaliwa zaidi na ubunifu wa kijana na sio kutegemea kuajiriwa. Hakuna serikali yoyote duniani ambayo inaweza kuajiri vijana wake wote wasomi waliomaliza ngazi mbalimbali katika formal sector. Hakuna. Kweli si kweli? Aniambie mtu kama kuna nchi yoyote duniani iliyoendelea, Amerika au China, ambayo imeweza kuajiri vijana wote ambao wametoka katika vyuo mbalimbali. Haipo. Mfumo wa sasa, vijana lazima tuwaambie ukweli, na tusipowaambia ukweli ndiyo tunatengeneza mazingira ambayo baadaye tunasema neno lile baya, Kwamba tunatengeneza bomu la vijana kwa baadaye. Vijana lazima wafahamu hilo. Lakini ili tuweze kufikia hatua nzuri ya kuwajenga vijana wasomi wenye fikra za kujitegemea, Baba wa Taifa kama alivyotaka, pana vyuo vingi tuko navyo. Ni vema tukaona namna ya kuja na muundo wa mafunzo yatakayowasaidia vijana kuwa na ujuzi wa kutenda, practical skills. Tuwe na vyuo vya kuwasaidia vijana wawe na ujuzi wa kutenda. Tusiwape elimu ambayo sio practical skills. Vyuo vyetu vingi, wanamdahalo wenzangu, wanatoa elimu ambayo ni knowledge and not skills. Katika education level kuna knowledge na kuna skills. Unaweza kuwa na taaluma lakini una ujuzi, na taaluma unayopata isikusaidie zaidi kuweza kujitegemea na ukataka zaidi kuanza kuajiriwa. Mwanazuoni mmoja anaitwa Maulusi alitoa maana ya elimu na kusema elimu ina maana ya kumfanya mtu aweze kujitambua na pia kumwezesha kuyatawala mazingira yake. Taarifa ya Umoja wa Mataifa kuhusu vijana inakiri ushirikishwaji wa vijana ambao mpaka sasa hivi duniani kuna vijana bilioni 1.8 wenye umri huo miaka 15 mpaka 24. Vijana hawa ni muhimu kufanikisha katika jamii endelevu na jumuishi. Idadi ya vijana hawa ambao asilimia 16 ya watu wote duniani ni vijana, ni vema tukawekea mifumo imara na endelevu ya kufahamu namna ya kupambana changamoto zao. Taarifa hii ya Umoja wa Mataifa inapendekeza sera zipangwe na kuzingatiwa kwa matakwa ya vijana kuanzia ngazi ya taifa hadi vijijini, na kubuni programu zinazolenga vijana katika maeneo wanakoishi, vijana kutambua haki za vijana, maendeleo yao kwa kuzingatia kwamba vijana nao wana ndoto ambazo wangependa kuzitimiza. Aidha, kutumia takwimu za sasa, kutumia ujuzi wa vijana, uzoefu wao katika kupanga na kutekeleza sera za vijana. Ndugu mgeni rasmi, makamu mwenyekiti, kuna jambo ambalo ningeomba niliseme, limekuwa nalitafakari kwa muda mrefu sana, na pengine inaweza kawa ni sehemu mojawapo ya kuona namna ya kutatua tatizo la vijana hasa katika kujiajiri. Nimefanya utafiti kwa muda mrefu kidogo, kwa miaka zaidi ya 10, jambo hili ambalo nitalisema leo. Ndugu wanamdahalo wenzangu, mimi nilikuwa rais wa serikali ya wanafunzi katika chuo kikuu nilichokisoma, lakini hapa katika chama chetu nafahamu changamoto na hasa changamoto za vijana. Nafahamu changamoto na hasa changamoto za vijana wasomi. Mwenyekiti ambaye alikuwa kwenye shirikisho hilo tulilolianzisha kwenye Chama cha Mapinduzi, na alifanyiwa kazi kubwa sana na katibu mkuu wa enzi hizo Comrade Abdulrahman Kinana. Wakati mimi niko kwenye shirikisho, Comrade Abdulrahman Kinana alikuwa katibu mkuu wa chama, lakini nilianza nikiwa na Comrade Wilson Mkama wakati anaanza kulitengeneza shirikisho la vyuo vikuu ndani ya Chama cha Mapinduzi. Mwenyekiti wa kwanza wa shirikisho hilo ni dada yangu Zainab, naomba usimame wa kuone, ambaye sasa hivi ndio mkuu wa wilaya ya Bagamoyo. Vijana mpo? Vijana mpo? Viva vijana, viva! Kwa ufupi, kwa sababu ya muda, katika tafakari niliyoifanya au tafakuri niliyoifanya, nafikiri ndugu makamu mwenyekiti, umefika wakati sasa tuanzishe taasisi ya kifedha ambayo inaweza kuitwa labda benki ya vijana au vijana microfinance, ambayo itakuwa na kazi na malengo mahususi ambayo nitayasema. Hakuna, there is no other way, there is no any shortcut ya kuwasaidia vijana hawa. Mabenki Yote yapo kwa ajili ya kutengeneza faida. Vijana wetu wanamaliza chuo, wengine wana maandiko mazuri, wana skills nzuri, lakini where did they can get a capital? Hawana mitaji, hawakopesheki, hawawezi wakafikia malengo yao. Ndugu makamu mwenyekiti, benki ya vijana ambayo pengine itaanzishwa itoe elimu ya ujasiriamali katika sekta za kilimo, ufugaji na uvuvi. Ni sekta kuu ambazo zinaweza kuajiri vijana. Lakini benki hii itoe mikopo nafuu, mikopo ambayo riba yake ni ndogo au hakuna riba. Lakini sio lazima itoe fedha, inaweza kutoa vifaa na fedha ndogo katika miradi yao waliojiandalia. Lakini la tatu, ndugu mgeni rasmi, benki hii ijishughulishe na bidhaa ambazo zinatengenezwa na vijana. Vijana wasikose soko la bidhaa zao. Tuna bidhaa nyingi, ndugu mgeni rasmi, katika taifa letu zinaingia kwenye mataifa, zinatoka kwenye mataifa mbalimbali. Vijana wanaweza ukiangalia vitu ambavyo tumekalia humu ndani, hebu tuambiane ukweli, vimetoka wapi? Katengeneza nani? Tuko katika mipango ya kununua vitu sana nje. Wakati tunaponunua vitu nje, manake tunatengeneza multiplier effect ya fedha za nchi ile, na tunazidi kuondoa ajira kwa vijana wetu. Unaweza ukajiuliza labda mtaji wa benki hii utatoka wapi? Pamoja na manispaa, ndugu makamu mwenyekiti, zinatoaga 10% ya mapato ya ndani. 10% ya mapato ya ndani ya halmashauri. Ma DC wenzangu walikuwepo. Mimi nilikuwa DC awamu ya 4, awamu ya 5, awamu ya 6. Nimetoka sasa hivi kwenye chama. Najua kwenye halmashauri tuna kitu tunaita 10% ya mapato ya ndani. Ma DC wenzangu watakuwa mashahidi. Tunatoa 4% kwa wanawake, 4% kwa vijana, 2% kwa walemavu. Ndugu makamu mwenyekiti, mfuko ule haujawahi kurudisha fedha zile tunazozitoa, hakuna. Na kama yupo ma DC wawe mashahidi. Ukitoa, nilikuwa Kilwa, ukitoa 500 million it goes like that, hairudi. Yule mlemavu hana miguu, hana mikono, mwingine hana macho. Ukimpa aenda kuongeza mke, ukimfuata anakwambia nipeleke unakotaka. Ukimwangalia hana miguu, unamfunga vipi Mheshimiwa Kinana? Fedha zinaondoka. Tuchukue ile fedha ambayo ni 10%, tubadilishe sera ambayo inasema tunawezesha vijana, hatuwawezeshe, in fact tunaongezea umaskini. Ile 10% iwe sehemu ya mtaji wa benki yetu, lakini tuna wadau wa maendeleo wa ndani na nje, nao wanaweza wakachangia katika mfuko huo, na hii mifuko, hii benki au microfinance iwe purposely kwa vijana wetu tu ambao wameandika maandiko mazuri na umeingia katika uzalishaji wa mali.
Mwisho wakati ukimalizia, una mawazo mazuri sana na mada yako umeitanua vizuri zaidi ili iweze kuwa na umuhimu kwa maisha ya vijana ya sasa, kwamba isionekane ni uongozi tu wa kisiasa, lakini uongozi katika maisha kwa ujumla, ikiwemo biashara, ubunifu na kadhalika. Unapomalizia tusaidie, tunajifunza nini kutoka kwa Baba wa Taifa, hasa kwenye masuala ya kifalsafa au misingi au kanuni ambazo zitawasaidia vijana waweze kuwa viongozi bora? Na serikali zetu zimejitahidi sana, tumeona kwamba vijana wengi sana wanaingizwa katika uongozi, lakini kuna mmoja hapa kama alivyosema kwamba kuna wengine unakuta hawafanikiwi vizuri sana katika uongozi. Ili tuweze kuwa na viongozi vijana, kwa sababu lazima vijana pia warithishwe uongozi, ni Vitu gani tunajifunza kwa baba wa taifa ambavyo leo unapozungumza wanakusikiliza Tanzania nzima wanaotazama, wajifunze kitu. Karibu sana.
Asante sana. Ndugu wana mdahalo, nimalizie jambo moja hapa alafu nitoe Mwalimu anatuasa vipi vijana katika uongozi. Tarehe 15 mwezi Juni mwaka jana 2021, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alifanya mkutano mkubwa kule Mwanza na vijana wa Kitanzania. Tarehe 15 bado nilikuwa mkuu wa wilaya ya Kilwa. Niliondoka Kilwa tarehe 19 mwezi Juni, siku nne baada ya rais kuongea kule Mwanza. Mheshimiwa Rais alizungumza na vijana, aliwaambia mambo mengi vijana. Moja, Mheshimiwa Rais alizungumza kuhusu vijana, aliwauliza vijana wanakutana wapi? Hakuna baraza la vijana. Wanakutana vijana wapi? Watakutana kwenye vyama vyao, CCM, CUF na mengine, lakini hawana common area vijana wetu hawa, sehemu ya kukutana na kupanga mustakabali wa maisha yao kiuchumi hakuna. Au vijana mnao? Hakuna sehemu vijana wanakutana, Dr. Lioba. Lakini pili, Mheshimiwa Rais akawaambia sera ya maendeleo ya vijana imepitwa sana na wakati. Imagine tangu mwaka hii sera tangu mwaka 1900, leo tunazungumzia 2022, ilifanyiwa marekebisho 2007. Ni umri mrefu mpaka leo sera ni ile ile, mambo yamebadilika, kuna ishu za tehama, afya na kadhalika, lakini sera iko pale pale. Anguko la vijana linachangiwa zaidi na baadhi ya watu waliopo. Manake Rais alitoa maelekezo akasema ni vema vijana wakajifikiri zaidi, wakafanya masuala ya msingi hasa kiuchumi na kutofanya siasa peke yake. Na akasema nafikiria sasa ni vema hii sera ibadilishwe, vijana wawe maeneo ya kukutana, lakini vijana wawe waadilifu, wabunifu na wasikivu kwa viongozi wao wa mbele. Niliandika kuhusu rais wa awamu ya nne, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya nne, Daktari Jakaya Mrisho Kikwete, tarehe 3 Februari mwaka 2007 alisema hivi: sisi tuliwekezwa na ni lazima tuwekeze kwenu ili miaka 30 ijayo rais atoke miongoni mwenu. Kwa namna ya uwekezaji tunaofanya sasa, na mashaka kama tunaweza kupata rais bora katika kundi la vijana. Sasa nimalizie na swali lako losema, Mwalimu Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere ana mchango mkubwa hasa katika kuleta umoja na mshikamano wa kitaifa na kimataifa, hasa kwa kuzingatia mambo aliyokuwa akiyaishi na kuyasisitiza katika kuepuka ukabila, udini, kuondoa umaskini, ujinga na maradhi. Leo hii Tanzania tunaadhimisha kumbukizi yake, lakini bado falsafa za Mwalimu zinaendelea kuishi na vijana wanapaswa kuziishi kwa kuzingatia mambo yafuatayo. Yako mambo saba kwa haraka. Ili vijana waweze kuwa viongozi bora, ni vyema kuwa waadilifu na kujiepusha na vitendo vya rushwa, ufisadi ambavyo tunaviona. Baba wa Taifa alikuwa mwadilifu, alikuwa kiongozi, anasisitiza mambo hayo ya msingi mpaka na staafu uongozi wake katika hotuba zake mbalimbali. Lakini la pili, vijana tuendelee kuwaenzi waasisi wetu kwa kuepuka vitendo vya ubaguzi wa aina yoyote ile. Ubaguzi unahatarisha amani ya taifa letu, na amani ikitoweka hurudisha maendeleo nyuma. Jambo la tatu, vijana wetu tuendelee kuwa wazalendo na kuepuka kuvunja sheria za kujiingiza kwenye vitendo vya matumizi ya dawa za kulevya, wizi, ujambazi na vitendo vyovyote vinavyoweza kuangamiza taifa letu. La nne, katika kupambana na umaskini, Baba Taifa alisisitiza vijana washiriki katika fursa mbalimbali za kijamii na kiuchumi zinazoweza kuleta maendeleo. La tano, nafasi vijana wanaopata waitumie kwa maslahi ya taifa kwa jumla.
Tumia uwezo wako katika kutenda kazi kwa bidii na kufanya kazi kwa weledi mkubwa kama kijana. Lakini la sita, lazima vijana kujikita kulitetea taifa kwa madhumuni ya uzalendo hali ya juu na zaidi kwa maslahi mapana ya taifa. Lakini mwisho, vijana kujijengea uaminifu kupitia nafasi mlizopewa. Mnaaminiwa vijana, lakini uaminifu wenu kwa nafasi mlizopewa zina mashaka. Ni vema kujijengea uaminifu ili kuwasaidia wengine kufikia malengo yao kwa kuwashika mikono. Asanteni kwa kusikiliza.
Asante sana ndugu yangu Christopher. Kusema kweli kuna moja uliliweka pale, hasa ile nukuu uliyoweka kuhusu elimu. Mimi naamini tulitafutie siku. Baba wa Taifa aliposema kuhusu maana ya elimu ya chuo kikuu. Ile nakutafutia siku tuwe na mjadala mpana zaidi. Kwa sababu hali yoyote ambayo taifa linajikuta, elimu inachangia sana kuanzia ya chini mpaka juu. Na kwa bahati sasa hivi nchi yetu tuko katika mchakato wa kujadili mfumo wetu wa elimu. Nakushukuru sana kwa uwasilishaji wako na hasa msisitizo wako kuhusu masuala muhimu na ya msingi kabisa, kwamba vijana wasifikiri ni kusubiria tu labda kugombea nafasi ya udiwani au nafasi ya ubunge au nafasi fulani za kisiasa, lakini wangeweza kuanza katika maeneo ambayo yanaweza kubadili maisha yao na wakatokea kule kuingia kwenye siasa. Mzee Kasori ameshawahi, na mjue maana ya uadilifu. Alijua badala ya kupoteza muda hapa basi awahi tu atunze huo muda ambao mimi naupoteza. Hebu Mzee Kasori, kama tulivyokutambulisha, wewe ulikuwa katibu wa mwisho wa Baba wa Taifa na una mengi tumesha kuona katika mijadala mbalimbali. Tusaidie wewe, tumekuachia uweze kuzungumza kwa ujumla. Siku hii ni siku muhimu kama alivyosema mgeni rasmi Comrade Kinana. Sio nchi zote zilizokuwa na viongozi wao waasisi wanaendelea kuwaenzi kama Tanzania inavyofanya. Kwa hiyo nakukaribisha tafadhali uweze kuongea na sisi. Karibu sana.